Na karibu kwenye mukhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Rais William Ruto ataendelea na ziara yake ya kuzindua miradi za maendeleo huku leo ikiwa ni zamu ya Kisii. Ruto ambaye alizindua miradi ya maendeleo kaunti za Murang'a na Kirinyaga mwishoni mwa juma, leo pia anapangiwa kuzindua miradi kadhaa na pia kufanya mikutano na viongozi wa eneo hilo. Ziara hizo zinajiri baada ya maandamano ya Gen Z dhidi ya serikali, hatua ambayo ilimlazimu kulivunja baraza la mawaziri na kuteua wengine wapya na baadhi kurejeshwa. Huku haya yakijiri, shirika la reli la Kenya KRC limetupilia mbali ripoti inayodai kwamba wanatazamia kununua vitengo vipya vya umeme wa dizeli baada ya vilivyonunuliwa hapo awali kutotumika. Haya ni kulingana na nakala iliyochapishwa na gazeti moja likiripoti kuwa vitengo 11 vya vitengo hivyo vilivyonunuliwa mwaka wa 2020 havikutumika kwa sababu ya ukosefu wa vipuri vya kukarabati. Na katibu mkuu wa muungano wa watumishi wa umma wa Kenya Tom Odege ameitaka serikali kutenga pesa za nyongeza za mishahara kwa wafanyikazi wa umma kama ilivyokubaliwa, kwa kuwa ikishindikana wafanyikazi hao watasusia kazi mwezi ujao. Odege alisema watumishi wa umma wanatarajia nyongeza ya mishahara na serikali haina chaguo ila kutii inavyotakiwa na sheria. Katibu huyo alisema kuwa tume ya mishahara na marupurupu SRC haina mamlaka ya kuzuia nyongeza ya mshahara ya watumishi wa umma, kwani suala hilo lilikubaliwa mahakamani na linaweza tu kubatilishwa na mahakama hiyo hiyo. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa rais wa Marekani Joe Biden anasema alijiondoa katika azma yake ya kugombea tena urais kwa sababu alihofia kwamba vita vya ndani ya chama kuhusu kugombea kwake vingekuwa usumbufu wa kweli kwa wanademokrat na kwamba kipaumbele chake kikuu kilikuwa kumshinda Donald Trump mnamo Novemba. Katika mahojiano yake ya kwanza tangu aache kugombea, Biden mwenye umri wa miaka 81 alisema hana tatizo kubwa na afya yake. Mwisho wa mukhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 3 zimetoweka baada ya saa 4. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 5 kamili kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.